Yaani hapa mwishoni mwa ligi kinachotakiwa ni pointi 3. Sare sio rafiki na magoli machache sio rafiki. Kwa hiyo nashukuru tulichokipata kwa Mungu wetu muumba mbingu na nchi kakaangu.
Saido Ntibazonkiza tangu amekuja kuivaa jezi ya Simba Sport Club ameendelea kufanya vizuri. Unakionaje kiwango chake? Unamwonaje Saido tangia atue Simba Sport Club kwako wewe?
Ni mchezaji mzuri kwa sababu tangu huko alikotoka nasikia mwenyewe alikuwa anaongea kwamba alikuwa anaitamani Simba, alikuwa anataka acheze Simba kweli. Amekuja kutuonyesha wana Simba kweli alikuwa anaitamani Simba na imani mpaka sasa hivi mimi kama Saido hela tuliyompa ile pale sasa hivi sisi ndio hatudaiani naye. Mimi nafikiri tayari tushamalizana naye, katupa faraja tosha. Wako wachezaji wengi ambao katika hizi timu zetu za ligi kuu hizi tena wageni kutoka nje ya nchi mpaka leo nafikiri hawajatimiza hata goli za Saido kwa kipindi hichi Saido alichokuja kwenye timu yetu ya Simba Sports kakaangu.
Kiwango cha Kibu Dennis Prosper ambaye mwalimu pia alimpa tuzo kwamba ni mchezaji mzuri, umekionaje kwenye mchezo wa leo?
Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri tu, sema anakosa bahati lakini mchezaji mzuri, anajua kujiposition, anajua ana mikimbio yote, ana nguvu zote, ana kila kitu ambacho kinachotakiwa kwenye football, ana ball balance, ana ball technique, ana ball, yani yuko kamili gado, amekamilika idara zote. Hata afya yenyewe unamuona, sio afya ya mgogoro mgogoro kakaangu.
Kuna watu walikuwa wanalalamikia kwamba Aishi Manula kafanya uzembe, lile goli likafungwa. Wewe unalionaje?
Ni magoli ya kawaida kwa makipa wengi tu tunaona yanatokea. Aishi Manula ni kipa mzuri, ile imemtokea kumtokea. Kwa hiyo ni hali ya game ilivyokuwa ndio vile. Cha muhimu target yetu ilikuwa ni alama 3. Kwa hiyo Aishi Manula kama Aishi Manula ni hali tu ya mchezo, sio Aishi Manula peke yake labda kupotea kwa staili ile pale. Ni hali ya mchezo, ni kipa yetu mzuri. Ndio hivyo game ilivyokuwa, basi tulichokipata kinatutosha. Ni kipa yetu mzuri na ndio Tanzania wani. Katika Tanzania hii kipa namba 1 ndio Aishi Manula tu kakaangu.
Mwalimu wa Mbeya City anasema kama vile Simba kushinda ni kama vile walikuwa kubebwa, yani kuna maamuzi ya kuwa fair kwa upande wao. Wewe kwa ulivyoitazama mchezo, nadhani maamuzi ya kuwa fair kwa upande wa Mbeya City?
Mwalimu wa Mbeya City tofauti kabisa na mwalimu wa Simba Sports. Hata ukiangalia tu mazingira yao tu yale ya mishahara ni vitu tofauti. Wewe unapo hivyo timu kama CSKA Moscow na Suluhu na Simba Sports unafanya masiala. Kwa hiyo kufunga goli 3 alitaka afunge goli ngapi? Afunge goli 10. Sisi ndo Simba Blaza. Yeye ameongea kama yeye ameongea tu. Azi yake jinsi alivyo, hana hata uwezo kukaa kwenye benchi la Simba Sports, wala Simba B yenyewe hana uwezo kukaa katika Simba B. Sisi hatubebi na wala hatubebeki na timu yote. Wachezaji wetu wanatumia uwezo wao binafsi wa kupata matokeo. Mchezaji mmoja mmoja ukiwafananisha na wale ni vitu tofauti. Yeye alikuwa anawapa wachezaji wake maagizo tu, warukie rukie tu wachezaji wangu tu, mguu wa shingo, mguu wa roho. Matokeo yake ndio wale pale wamekula hadi umeme. Kwa hiyo mwalimu ule, huo ndio mtazamo wake. Kama alikuja na matokeo, kama aliambiwa akipata sare atakula posho, imekula kwake. Simba kama kaida yetu, Simba sukuku na Simba wanyativi kakangu. Kwa hiyo akaelewe, Simba ni timu moja kubwa sana, sio hapa tu Tanzania, Afrika Mashariki na Kati na Afrika yote. Mpaka sasa hivi Europe wanatujua Simba ni timu gani. Ukiwauliza kule Mbeya City hawajui, huyo mwalimu wao hajulikani, lakini kama Oliveira anajulikana kakangu. Wewe unacheza kama kocha wetu sikacheza na CSKA Moscow ya Urusi, afa uje ongolea na kocha huyo hapa huyo. Hamna lolote, kocha wa kawaida mno ndio.
Kiwango cha Ouattara ambaye amechukua leo nafasi ya Inonga umekionaje?
Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri. Kadi siku zinavyokwenda atazidi kuchaji. Kwa hiyo sina wasiwasi naye, ni mchezaji wa kimataifa, ni beki moja mzuri, amekaa tu kimpira mpira ndio yuko vizuri, yuko vizuri mno ndo kaka.
Leo kwa hesabu za haraka haraka mmepiga kama pasi ngapi?
Pasi hazikuwa nyingi sana leo, tumpiga pasi 5000 tu.
5,000. Mbona kama vile mtu anataka kujiuliza kwa nini nimepiga pasi chache?
Inategemea, si nikwambia wachezaji wangu leo hali hewa iliwakataa, unajua walikuwa wako Dubai. Kwa hiyo leo na ukiangalia jana ndio wameingia jioni, itakiwa kama kibinadamu leo itakiwa pumzike la watulie makwao, lakini ndio wamekuja kucheza game. Kwa hiyo tofauti na kila siku walikuwepo tu mazingira hapa hapa. Ndio maana kama ulivyoona. Kwa hiyo wachezaji wangu leo kilichotakiwa ni alama 3, nashukuru tu wametupa alama 3. Tunaganga ajayo. Kama hivyo kakangu, aliyokula amekula, tunajitahidi Jumapili tuelekee huko Dodoma tukapige pila zabibu tupate matokeo tu kakangu.
Bana, shukrani sana.
Pamoja pamoja.